So kabla wewe uzungumze, muonekano wako ndo utatuambia wewe ni mtu gani au ni mtu wa aina gani, alafu ndo mengine yafuate. Yaani wewe kabla hujaongea chochote, kile ulichovaa na vile ambavyo unaonekana ndo tutakujaji kutokea hapo. So Komasava ni moja ya ngoma ambayo imeendelea kututambulisha internationally, lakini Diamondplatnumz akasema sio tu mziki wangu, mpaka mavazi yangu. Leo amedrop picture kali sana ambayo inamuonyesha na mavazi internationally, yani mavazi ambayo bana sio kispoti spoti, si mavazi ya kidalali. Wapo wengine hapa wanavaa jinsi tu na mashati ya kidalali. Sasa wewe una utofauti gani na dalali wa sehemu yoyote? Lakini speaking of Diamond, Diamond ameendelea kuonyesha kwamba yo bro, I'm international. Mi ni mtu international. Kazi zangu zinakwenda international, lakini mi pia muonekano wangu ni international. But nimekuja kwenye comment section na kuangalia, nikaona watu wamekuwa wanamtag Kanye West. Unajua mara ya kwanza baada ya yeye kuweka nywele zikawa na muonekano fulani hivi kama Asake au Ashake jinsi anavyoita watu wa Nigeria, watu walimblame sana, oh, naiga nini, lakini jamaa hata hana shida, yuko anajua kile ambacho anakifocus. Unajua jamaa yuko kimkakati kila wakati, kama wewe umuelewi, yeye anajielewa na anajua kile ambacho ametarget. So maybe watu kwenye comment section hamjaanza kumuelewa, lakini mtamuelewa tu jamaa nini amepanga kwenye mkakati wake. So hiyo ni picture zake ambazo amedrop mpya kabisa zikimuonyesha na muonekano fulani hivyo, koti kubwa, alafu juu hajavaa shati, likifua tu hivi la kwenda li sexy paki. Wai, amevaa na suruali fulani hivi kubwa. Nimeangalia kwenye comment watu wengi wamekuwa wakimtag Kanye West kwamba ndio mtu aliyekuwa anapenda pigo hizo, lakini sio mbaya, kwani akiiga alafu akifanya kama international kuna shida gani? Bongo TZFM ndivyo tunavyopatikana katika mitandao yote ya kijamii. Mimi naitwa Irene Faustin, naendelea kukaa hapo Get Stories and Irene Faustin.